Subscribe Miujiza TV.
E bwana, usisahau kusubscribe. Hii ni Miujiza TV na mimi ni mchambuzi wako wa masuala ya michezo Hans Kodi ya Ushindi kutoka pande za Kijichi The Hard Cup. Habari zilizotufikia ni kwamba tunakwenda kumwelezea mchezaji wa APR. Huyu si mwingine ni Claude NIYOMUGABO ambaye alikuwa akikipiga pale katika klabu ya APR ya Rwanda. Hii ni klabu ambayo inashiriki ligi kuu ya Rwanda. Mchezaji huyu bwana, habari zilizotufikia hivi punde ni kwamba amehusishwa na klabu kubwa kabisa Tanzania, Simba Sport Club. Simba bwana wametuma ofa kwa mchezaji huyu au kwa klabu ya APR kuuliza vipi upatikanaji wake unapatikana. Claude NIYOMUGABO kutoka APR, huyu ni aina ya mchezaji ambao anaweza kuja kuziba pengo la Shabalala. Maana wote unajua Shabalala ameshasema thank you katika viunga vya Simba Sport Club. Katika sisi wataalamu wa michezo tunasema yes, inawezekana kwa sababu biashara inapofanyika bwana, mchezaji anaonekana uwanjani kulingana na kile alichokifanya kwenye timu yake X. Hivyo basi viongozi wa Simba wamekuwa wakipambana sana kuhakikisha wanainasa saini yake, lakini vile vile tunajua kwamba APR ilishiriki michuano ya CAF Confederation Cup pamoja na CAF Champions League katika misimu mitatu mfululizo iliyopita. Maana yake huu ni mchezaji ambaye amekamilika na anaweza kuleta impact endapo Simba watafanikiwa kumpata au kuipata signing ya mchezaji huyu. Hizo ni tetesi tu, ila kwa uhakika zaidi tusubiri tuone, je, Simba wataweza kupata signing ya left back huyu kutoka nchini Rwanda? Wote tunajua sehemu huu ni wakati wa usajili, vilabu vinapambana katika kuhakikisha zinanasa signing za wachezaji wazuri ili kujiandaa na msimu ujao, kwa sababu usipojiandaa maana yake hautofanya vizuri katika michuano ya NBC Premier League, maana yake michuano ya ndani pamoja na ile michuano mikubwa kabisa ya CAF Champions League. Wote tunajua wekundu wa Msimbazi, Simba Sport Club, Zerunyas tayari walikata tiketi baada ya kushika nafasi ya pili. Vile vile Young Africans wao walikata tiketi baada ya kuwazibu watani wao Simba Sport Club kwenye mechi ya maamuzi ambapo walishinda goli 2-0 na kukata tiketi moja kwa moja ya kushiriki michuano ya CAF Champions League. Nikikuletea habari hizi za uchambuzi na habari za michezo kutoka viunga mbalimbali, mimi ni Hans kutoka Miujiza TV. Usisahau kusubscribe katika chaneli zetu ya YouTube, hasa ile ya YouTube Miujiza TV. Nenda katika batani ya kulia, bonyeza kwenye kengele pale na utakuwa umesubscribe chaneli yetu ya Miujiza TV. Usisahau pia kutufollow kwenye Instagram, TikTok, Facebook, huko kote tunapatikana kama Miujiza TV. Tuendelee kufuatilia na kuitazama Miujiza TV.
Subscribe.